Hatua ya waziri wa elimu Ezekiel Machogu kuhusu malipo ya karo kupitia mpango wa E-Citizen unapoendelea kuzua mihemko nchini. Mbunge wa Matungulu Stephen Mule amemtaka waziri kusimamisha mara moja mwelekeo huo aliopeana wa malipo ya karo kupitia mtandao wa E-Citizen, akibaini kuwa sio wazazi wote walio na mishahara na kuwa wengi wao hubadilisha mifugo na chakula na kuwa karo. Maneno haya yakiungwa mkono na baadhi ya wakazi wa Machakos tuliozungumza nao.
Huwezi sema school fees ya secondary school italipwa direct to E-Citizen. Hapa Nguluni imejengea hawa wazazi shule, kuko na headmaster. Kuna mzazi ambaye hana payslip, anachukua kondoo yake anapelekea headmistress hapa. Hiyo kondoo itaingia E-Citizen namna gani?
Hii mambo itakuwa na changamoto sana kwa wazazi. Kuna wale watu ambao ukiangalia hawana mapato ya pesa, lakini huyu mtu analima, anapeleka hiyo chakula kwa shule na mtoto wake anasoma.
Pia school fees kwa mpango tuseme ya kuleta chakula ile, ningeomba ni kuwe na mikakati mizuri wakati wa fees ikifika, mzazi awe anaweza lipa hiyo karo kwa kupeana mahindi, maharangwe ama kulingana na vile atasikizana na mwalimu mkuu.
Kiongozi huyu akizidi kuiponda serikali kwa mwelekeo huo, akisema kuwa ni kinaya kwa serikali kutaka uwajibikaji na uwazi katika malipo ya karo ilhali serikali yenyewe haina pesa katika akiba yake ya kitaifa.
The fee to go to E-Citizen because of accountability and for transparency, alafu a principal atakuwa anajaza form ili pesa irudishwe shule apate pesa, na nyinyi wenyewe mnasema hamna pesa.
Baadhi ya wazazi wakihisi kuwa malipo ya karo kupitia mtandao wa E-Citizen una madhara chungu nzima, ikiwemo kuwakosanisha walimu na wanafunzi, wakati ambapo huenda pesa hizo zikachelewa kuachiliwa na serikali na kuwafanya wanafunzi kukosa bidhaa muhimu shuleni.
Wale watoto wako pale, wasichana na wavulana, hao watoto hawajuangi kuambiwa hakuna chakula. Na huyo mtoto in case chakula imeisha, wewe utampeleka wapi kama principal? Huyu principal ni kumwekelea mzigo, sababu hata watoto watamchapa na mawe, watamwambia tunataka chakula, tunataka hii, tunataka hii. Na saa hii wao hawajui kama kuna pesa imetumwa ama wataki kujua.
La matumizi ya kompyuta ikizua mihemko miongoni mwa wazazi, wengi wakistaajabu mwelekeo huu wa kutumia E-Citizen huenda ukawakanganya kabisa.
Kuna gharama yake, na kama mzazi ana ule uwezo, tuseme amepata 1,000 na anaenda pale alipe kupitia kwa E-Citizen, ile 1,000 itakatwa, na pia ikikatwa pale mzazi atakuwa amelipa 1,000, atakuwa amelipa 1,000 ikiwa imefungua.
Kwa mambo ya E-Citizen, tukiangalia wale ambao wanaingianga kwa E-Citizen, kama mimi niko na mambo ya magari, ukiangalia tunapitianga kwa changamoto sana. Kuna pesa unalipa huko kwa E-Citizen. Nauliza kama hii enyewe VC inapotea, hii pesa ya kulipa kwa E-Citizen ili aingie alipe mtihani itakuwa ikitoka wapi?
Anthony Muthiani, Undugu na Elimu.